Rafiki, jamaa, ndugu, tupo tena kwenye swala zima la kuboresha afya. Tumekuwa na changamoto mbalimbali na dhamira kubwa kuweza kupambana na changamoto tunazokupana nazo. Kuna shida moja ambazo watu wengi inawatokea na wanasumbuliwa sana, lakini imekuwa ni tatizo ambalo kila mmoja anabaki nalo kuwa ni siri. Tatizo la kutokupata choo vizuri. Kuna wengine wanapata choo kigumu, yaani wanaenda kujisaidia mpaka wanatoa damu. Na kuna wengine wapati choo yenyewe kabisa, inakaa siku 3 siku 4, na siku akipata choo anapata choo mpaka anapata shida, yani haoni ile ladha ya kwenda chooni. Unajua, swala la kujisaidia ni sehemu ndogo ya starehe, na unapojisaidia ndio maana utakagi sana kuwe na fujo fujo, inatakiwa kuwe na utulivu. Na ukitaka kujua kwamba ni sehemu ndogo ya starehe, hebu safiri alafu uwe njiani gari na kusubiri, alafu na wewe unataka kwenda kujisaidia, kuna uwezekano kile choo kisiishe. Yaani kwa sababu kumbe swala la kujisaidia kunaambatana na fahamu, yani na nafsi na mwili kwa ujumla. Sasa kama kuna changamoto ambazo zinakuja kuingiliana, manake unaingia kwenye dhiki, kwenye shida. Sasa dhamira kubwa nini? Dhamira kwamba tunataka tuondoe hiyo shida ya kupata choo kigumu ama kuto kupata choo kabisa. Sasa ikiwa wewe ni sehemu ya watu ambao wanapata choo kwa shida, basi tunataka tuondoe hilo tatizo, kwa sababu kawaida kwa siku unatakiwa upate choo angalau mara moja, lakini ukienda mara mbili inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa ukikosa mara mbili, basi kila siku hakikisha kwamba unakwenda choo mara moja. Kwa nini? Kwa sababu chakula unachokula ndani ya masaa 2 mpaka 4 hicho chakula kinakuwa kishafanywa mmeng'enyo, na kikishamalizika kufanywa mmeng'enyo, kinachobakia ni kuwa ni choo, yani kinyesi kwa lugha nyingine, na kinahitajika kitoke. Kikiendelea kubaki, ile mzunguko wake kinapeleka sumu kwenye sehemu za mwili na hatima yake kupata magonjwa mbalimbali. Sasa ili usipate hiyo tatizo na upate choo kilicho laini, upate choo kwa wakati, hebu tumia huu mchanganyiko. Chukua maziwa na asali. Yaani chukua maziwa fresh, either uweke maziwa ama uweke hayo maziwa fresh, unaweza ukatumia sehemu mbili hayo maziwa. Sehemu ya kwanza unaweza ukachemsha kawa ya moto. Sehemu ya pili unaweza ukatumia maziwa baridi ambayo yametoka kwenye friji au baridi tu ambaye ya baridi. Hayo maziwa tengeneza nanasi. Tengeneza nanasi. Lakini hilo nanasi inatakiwa uliangalie lisiwe lile bichi. Nanasi iliyoiva kabisa, lisage, usichuje. Saga vile vile. Alafu wakati unasaga weka maziwa, kisha weka asali vijiko 3 ama vijiko 4, ama inategemea ujazo wa hiyo juice ambayo umeiandaa. Lakini hakikisha kwamba juice utakayoandaa iwe ya mlo mmoja tu, yani itengeneze na kunywa hapo hapo. Kama utakunywa glasi moja au utakunywa glasi mbili, whatever, inategemea sasa wewe uwezo wako wa kunywa. Je, unaweza kunywa glasi mbili? Sawa. Sasa weka hayo maziwa kwenye juisi ya nanasi iliyosagwa bila kuchuja. Weka na asali, japokuwa nanasi na sukari, weka na asali. Kisha kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Ukifanya juhudi hizo, yani ukifanya zoezi hilo kwa muda wa siku 3 ama 4, utaondoa hiyo shida ya wiki mzima ya kutokupata choo. Kwa hiyo wiki mzima utakuwa unapata choo kilichokuwa laini. Kwa hiyo kama unaweza kila wiki kunywa siku 3, kila wiki kunywa siku 3 kwa kipindi cha mwezi mzima, tatizo la kutokupata choo litakuwa limeisha kwa nafasi hiyo, na hakika utakuwa umeondokana na changamoto mbalimbali. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Jua wazi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, mimi ni mtaalamu Mandai ambaye najishughulisha na utoaji wa tiba wa magonjwa mbalimbali. Wewe kama una changamoto zozote, usisite kunipigia. Namba yangu ni 0745 900 600. Wale ambao wako nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Basi nikutakie siku njema na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya huduma yetu. Kwa hiyo wewe miongoni mwa watu ambao nikutakie afya njema ambaye umeangalia kipindi hiki, lakini pia nikutakie siku njema. Bye bye.